Serikali inapania kuinua wafanyabiashara wadogo wadogo kupitia kwa hazina ya Hustler.
Alikuwa hana kitu hawezi jitegemea.
Waziri wa Ustawi wa Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogondogo Simion Chelugui alisema tayari serikali imetoa mikopo ya shilingi bilioni 27 kwa zaidi ya Wakenya milioni 19 ili kujiendeleza kibiashara.
I have outlined a number of initiatives by the government through the Ministry of Cooperative and MSMEs. A number of them include partnership with the popular Hustler Fund. Hustler Fund is a market failure corrective initiative by this administration to address many Kenyans who had suffered and been locked out, some of them listed by the Credit Reference Bureau. Now they have an opportunity through the Hustler Fund to access low-cost financial services. We have now about 19 million people on board, and we have lent them 27 billion shillings at the rate of 8%.
Wakati wa kuzinduliwa upya kwa chama cha akiba na mikopo cha POTS jijini Mombasa, Waziri Chelugui alisema hazina hiyo imewaokoa wafanyabiashara ndogondogo kutoka kwa minyororo ya wanaotoa mikopo ya mitandao ambao wanawatoza riba ya juu.
We are working on finalization and review the enactment of the cooperative legislation, the Cooperative Bill 2022, that will provide a legal framework that promotes a sustainable and competitive cooperative sector for socio-economic development in devolved system of governance.
Afisa mkuu mtendaji wa chama cha akiba na mikopo cha POTS Dedan Ondieki alisema kuzinduliwa upya kwa chama hicho ni mojawapo ya mikakati ya kuimarisha huduma zake hadi katika kaunti zote 47.
As a brand, our highly experienced and skilled team has lived and breathed our purpose through their interaction with members. Our employees, who are our most vital asset, have embodied the SACCO's purpose and continue to actively support the upward trajectory of this institution. The employees have been instrumental in reaching out, recruiting, and retaining our diverse and inclusive membership.
Gathoni, Undugu TV.